Kweli kote nchini. Na naibu rais Kithure Kindiki amemshambulia mtangulizi wake Rigathi Gachagua akimshutumu kwa madai ya kuchochea ukabila na kutumia mkoa wa Mlima Kenya kuanzisha vita vya kisiasa dhidi ya Rais William Ruto.
Meru hoye!
Akizungumza katika mkutano na viongozi wa msingi nyumbani kwake Irunduni katika kaunti ya Meru, Kindiki amedai kuwa wimbi la hivi karibuni la kuteketeza moto na uharibifu wakati wa maandamano katika eneo hilo lilikuwa likichochewa kisiasa, akionya kuwa uhalifu uliojificha kama ukosoaji hauwezi kuvumiliwa.
Hatutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Lacha tushindane na sera, kila mtu auze sera yake, ule atafanikiwa tumuombee akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine.
Aidha, Kindiki amemshambulia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa siasa anayoendeleza nchini, akimkumbusha umuhimu wa kuwatumikia wananchi kwa moyo na uadilifu na si kwa tamaa ya madaraka.
Kila mtu atasimama na kazi ile alifanya siku ile alikuwa na kiti, sio kungojea wakati kiti imeenda sasa ndio unajifanya ati uko na maarifa mingi. Maarifa ni wakati uko kwa kiti, ama namna gani?
Aliendelea kuonya kuwa tabia ya viongozi kujitokeza tu baada ya kupoteza mamlaka ni hatari kwa maendeleo ya jamii, akisema kuwa maarifa ya kweli huonekana wakati mtu bado ana nafasi ya kuhudumu.
Kuna mambo nimeona ambao nimeona tukiendelea hivyo yatatuharibu kama jamii. Mimi nimekuwa around kwa mambo ya siasa kwa muda. Hata watu wengine wanaongea kwa sauti kubwa wamekuja wamenikuta kwa siasa.